Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning. Welcome to Workers' Prayer.
Habari ya siku, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
It's a new day, it's a new beginning.
Ni siku mpya, ni mwanzo mpya,
All the situations that you have in your life,
na hali zote unazopitia maishani mwako,
believe that they are in the hands of God.
amini yako mikononi mwako,
And as He has proven so many times in the Bible,
kama vile amejithibitisha mara nyingi kwenye Biblia
that He is a master
kwamba yeye ni mtaalamu,
of changing what is hard, what is difficult, what is impossible
yeye ni mtaalamu wa kubadilisha vilivyokuwa vigumu, vile ambavyo haviwezekani viwezekani.
to become possible. He will do it in your life.
Pia atafanya maishani mwako.
Hold your water in your hands as we pray for you right now.
Shika maji yako mkononi mwako kama ambavyo nakuombea sasa.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Close your eyes.
Funga macho yako.
My Heavenly Father, in the name of Jesus, you have proven yourself so many times in many stories in the Bible with different characters. We're talking about Moses, Abraham, we're talking about Gideon, we're talking about Isaac, and so many, my Lord. You have proven yourself to have power. You have proven yourself that there is nothing that is hard for you. You are the master, you are the expert in making what is impossible to become possible. You cannot fail now to do it. As your word says, you do not change. You are the same as yesterday, today, and forever. So do it right now in the life of those who believe today, such as the ones that are watching us right now, participating in this prayer, holding their water in their hands. We ask you to consecrate it and make it to be your power, so that when they drink from this water, my Lord, you may show yourself, you may manifest yourself in their life and in their ways. In the name of Jesus, we rebuke all the evil spirits that follows them, that attacks them, that makes things to be hard for these people. In the name of Jesus, get out and never come back. We declare the blessing of God upon your life today, tomorrow, and forever. In Jesus' name, amen. You may drink your water and receive the power of God.
Kunywa maji yako sasa na upokee nguvu ya
May He guide you today.
akuongoze leo na akutangulie.
May He lead you. We are going to be back on Monday
Tutakutana tena Jumatatu
with another episode of Workers' Prayer.
na kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi,
But we have an invitation to give to you for this coming Sunday,
lakini tuna mwaliko wa kupatia kwa Jumapili hii.
a very, very special Sunday,
Ni Jumapili maalum kabisa,
remembering what happened to the Lord Jesus Christ.
tukikumbuka kile kilichotokea kwa Bwana Yesu
Just after he came out of the water,
pale tu alipotoka kwenye yale maji,
the voice said, "This is my beloved son."
sauti ikasema, huyu mwanangu.
We are going to be in the church on Sunday to position ourselves
Tutakuwa hapa Jumapili ili kuja kwenye katika nafasi
as sons and daughters of God.
kama wana na binti za Mungu.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.